Tafakari kuzaliwa ukiwa na uwezo wa kuona, kisha siku moja hali yako ikageuka na unapoteza uwezo wa kuona tena. Hii ni hadithi ya Joseph Kemboi mwenye umri wa miaka 58 ambaye licha ya kupoteza uwezo wake wa kuona, yeye ameendeleza kilimo cha viazi vitamu na vyakula vingine vya kienyeji, jambo ambalo limemfanya yeye kuwa nguzo kwenye jamii. Mwanahabari wetu Chris Bett kutoka Nandi alimtembelea Kemboi na kutuandalia simulizi ifuatayo.
Nyumbani kwa Joseph Kemboi mwenye umri wa miaka 58, Kemboi anaishi na ulemavu wa kutoona. Kemboi ambaye ni baba wa watoto sita ameishi na hali hii kwa zaidi ya miaka 25. Hapa anatuelezea jinsi alivyopoteza uwezo wake wa kuona.
Kwa sababu sikuendelea na masomo, nikaanza mambo ya ukulima. Mimi nilikuwa area hii yote ilikuwa mimi ndio napataka nyanya. Nilikuwa nimesha kuwa mkulima wa nyanya. Nilikuwa nimesikia utamu wa nyanya wakati huo. Nikabidi nitumikie kulima kabisa kazi ya kupanda hii nyanya. Lakini mpaka ikafikia mwaka wa 2004 ndio hii macho yangu ndio ikaanza kuniuma, ikaanza kukua nyekundu. Kidogo kidogo nikiamka asubuhi mimi nasikia macho inakuwa kali sana, hataki hata kuona jua. Na ikawa macho hii ikawa nyekundu kabisa. Tukajaribu kupeleka hospitali, nikaanzia hapa Kapsabet, nikaambiwa enda referral. Kufika huko Eldoret, nikaambiwa utafanyiwa operation moja moja, macho ingine ya left kwa sababu ilikuwa imekuwa nyekundu zaidi. Kumbe hii ugonjwa mimi tangu nilipokuwa mgonjwa nilikaa sana sikujua ni nini. Nilikuwa nafikiria hii ugonjwa itaisha tu.
Kulingana na Kemboi, ulemavu wa macho si upofu, ila ulemavu wa fikira na tabia ndio upofu zaidi, kwani anasema kuwa alipopoteza uwezo wake wa kuona, wengi walifikiria ni mwisho wa maisha yake, lakini fauka ya hayo, Kemboi alijikakamua zaidi na kuwa mkulima shupavu.
Pili sasa nilipokuwa nimejua kweli macho yangu nimepoteza sioni, mpaka nilifikiria maneno mingi sana kwa sababu nilikuwa napenda kazi yangu ya ulima na tena nilikuwa na watoto. Niko na watoto. Basi ndio nikafikiria, nikakaa vile tu mwili yangu ilikuwa imekuja vizuri. Nikaamua tu sasa wacha nirudi kwa shamba. Nikarudi kulima lima hii shamba pole pole mpaka tu nilianza juzi juzi, sijakuwa siku mingi sana.
Bidii ya Kemboi imewashangaza wengi kwani ana uwezo wa kulima au kupalilia shamba.
Hata nashukuru Mungu kwa sababu alinipatia nisikie vizuri, nikisikia mtu naitambua, na hata nikishika makwekwe nitaweza, hata ukinipatia kitu utaniambia hii ni nini, mimi nitakujibu. Niko na uwezo wa kulima, niko na uwezo kabisa, hata hii ya kulima hivi viazi ya kutoa kupalilia, niko na uwezo. Na hata kulima nini simu ya ndizi, mimi nalima peke yangu, mimi na bora tu nimejua, nimeambia mtu anipimie, uniambie ni hapa, alafu tu aniwekee miti, nashika jembe na kijiko, naingia kwa simu, natoa kabisa.
Na kama wanavyosema Waswahili, ulemavu si kilema. Mzee huyu Joseph Kemboi amedhihirisha haya katika kuweka bidii za mchwa, almuradi familia yake kupata mkate wao wa kila siku. Kutoka hapa kijiji cha Amai katika eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi, jina langu ni Bett Christopher.